Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikizungumza na nyinyi katika ule ujumbe uliopita, nimeweza kuwaeleza jinsi ya kuweza kumalizana na maugonjwa ya presha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa ugonjwa wa presha unamalizwa hivi. Mnafahamu fika ya kwamba nimeweza kuwaeleza kuhusu mmea ambao unaitwa bangi. Bangi unaweza kukumalizia presha kwa njia ambayo inafaa, ila hautavuta ile bangi. Watoto wangu, hautaivuta ile bangi. Sasa ninataka nikulete kukuelezea jinsi ambavyo utakavyoitumia ile bangi, ila unapotaka kutumia kwa sababu uko na pressure, nipigie namba yangu 0795 19 67 07 ama Airtel namba ni 0731 09 37 61. Unapotafuta ule mmea ukiwa ni mbichi, wewe unasumbukana na magonjwa ya pressure, tafuta ule mmea ambao ni wa bangi, nitaweza kukuelezea jinsi gani. Kuna watu wengine wazazi wao wameteseka sana na ugonjwa huo wa pressure. Pressure inawasumbua, oh, wameandikiwa clinic, oh, muda fulani, oh, enda wachana na ile mambo ambayo unafanya. Umetumia pesa mingi sana kutibu ile pressure na pressure iponi. Sasa mimi nataka nikufundishe, piga hiyo namba. Piga hiyo namba nikuelezee jinsi ambavyo, maana nikikueleza hapa utaenda ufanye kinyume, na utakapofanya kinyume ile bangi itakugeuka na utaishi sawa sawa. Mungu amani awabariki. Ndio maana unakuta bangi ni mnyama, ni mmea ambao uko sawa sahihi kabisa, lakini unapoutumia katika kuvuta, unapovuta kama akili yako, brain thinking capacity yako ingali iko chini, itakuharibu zaidi. Jiulize ni kwa nini bangi inabadilisha mtu macho. Jiulize ni kwa nini bangi inabadilisha mtu mpaka meno. Jiulize bangi ni kwa nini inabadilisha mtu mpaka ngozi. Sasa mimi ni follow, nikuelezee. Sawa sawa. Mungu amani awabariki sana.